Mtazamaji, shukran sana kwa kuzidi kutazama KBC Channel 1. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, tumeingia katika awamu ya Tamrini. Tayari dakika 30 ya lisaa hili limekamilika, na kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 7 kamili tutakuwa tunazungumza mambo ya chakula. Je, mtazamaji, umewahi kujiuliza chakula kinavyotoka shambani mpaka kikafika pale sokoni, wewe ukienda ukakinunua na ukakinunua kikiwa bado kiko sawa kabisa, na zaidi ya yote kina virutubisho mambo wewe unavihitaji katika mwili wako ili kuwa na afya bora zaidi, ama na pia kukua kama bado kwa wale watoto. Mtazamaji, ni mambo ambayo tutakuwa tunazungumza humu ndani kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 7. Kumbuka wewe pia kama una maswali unaweza tutumia tu kwenye mikurasa yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube, ambapo pia matangazo haya yanakujia kwa njia ya moja kwa moja. Sasa mgeni wetu yuko studioni tayari kutusaidia tu kuelewa mawili matatu kuhusiana na mambo haya ya wakulima. Pia ni vipi wakulima wa humu nchini watapata soko haya, na ni vipi wataweza kuchukulia nafasi ama kutumia mvua ambazo zinatarajiwa kunyesha humu nchini, na pia ni vipi wataweza kujikinga kuhakikisha kwamba mazao yao hayatoharibika shambani iwapo mvua hizo zitakuwa zimezidi kiwango kinachohitajika. Kuanzia hivi sasa hadi hapo mwendo wa saa 7. Na moja kwa moja mtazamaji, kwa manufaa yako tu wewe, niruhusu nimpe fursa mgeni wangu humu ndani ajitambulishe kwako. Shukran sana Bwana Joel, karibu.
Asante.
Kwa manufaa tu ya mtazamaji wetu Bwana Julius, pengine jitambulishe na utuambie tu unajishughulisha na kazi hiyo.
Ya, jina langu ni Julius Nyabicha. Mimi nafanya kazi na shirika la CGA, Cereal Growers Association, lakini pia mimi ni meneja wa mradi wa Farm to Market Alliance, yani kuanzia shambani hadi sokoni. Na mradi wa Farm to Market Alliance ni mradi ambao unathaminiwa na shirika la chakula duniani, World Food Program. Sisi tunajihusisha sana na mambo ya chakula, vile mnavyofahamu kwamba shirika la chakula duniani ni mambo ya chakula, na vile vile shirika la Cereal Growers Association, sisi tunawaleta pamoja wakulima wadogo, wakulima wakubwa, ili waweze kufanya shughuli zao za kilimo kwa tija.
Naam. Sasa umezungumza kuhusiana na kuwasaidia hasa kutuzungumzia kama kwa mfano kutoka kusema farm to market. Ni mipango gani imewekwa kuhakikisha kwamba wakulima hawapati hasara hasa pale wanapozalisha mimea yao inafika sokoni kwa wakati ufaao?
Wakenya tunafahamu kwamba kilimo chetu haswa kilimo cha chakula kinashughulikiwa sana na wakulima wadogo. Zaidi ya asilimia 80, tuseme asilimia 85 ya chakula kinachozalishwa Kenya ni chakula ambacho kinazalishwa na wakulima wadogo. Na wakulima wadogo wana changamoto zao za kuzalisha, za kuhifadhi na pia za kutafuta masoko. Na ndio sababu tunaposema kuanzia shambani hadi sokoni, from farm to market, tunataka tuwashughulikie wakulima katika mnyororo mzima. Yule mkulima mdogo anapoanza kufanya kilimo chake anahitaji nini? Kwa mfano, mkulima mdogo anajihitaji kwanza yeye mwenyewe kwamba awe ni mkulima ambaye ana hiari ya kufanya kilimo. Kwa hivyo kwa kizungu tunasema, Kiingereza tunasema the first input is the farmer himself. Mkulima mwenyewe ndio malighafi ya kwanza, ndio pembejeo ya kwanza anapoanza kilimo chake. Na sasa hivi tunawashauri wakulima wasifanye kilimo tu kwa mazoea, lakini wafanye kilimo kama biashara. Ndio sababu tunasema kilimo biashara. Kwa hivyo mkulima mwenyewe ni muhimu sana. Pili, mkulima anahitaji shamba. Shamba ni muhimu na tunajua kwamba lile shamba, ule udongo unahitaji virutubisho. Kwa hivyo ni lazima mkulima awe ni mkulima anayeelewa ni mbolea gani atatumia wakati gani na kwa kiwango gani. Jambo lingine ni kwamba yule mkulima atahitaji mbegu. Mbegu muhimu, mvua muhimu, maji, atahitaji viuatilifu, yaani chemicals, yale madawa yanayotumika shambani. Na vile vile huyu mkulima atahitaji yeye mwenyewe awe na taaluma, awe na amepata mafunzo ya kutosha na ile ambayo tunaita huduma za ugani, extension services. Hiyo sasa ni wakati wa kuzalisha, lakini muhimu sana ni kwamba yule mkulima asije akaanza kuzalisha bila kujua ikiwa yeye ni mkulima wa kuzalisha jinsi ya kwa ajili ya kuuza, lazima atafute soko kwanza, ahakikishe anaelewa soko linatafuta lini ili aje kuzalisha. Baada ya hapo sasa mkulima atazalisha, na baada ya kuzalisha mkulima ataanza kuyatafuta masoko. Pia tunamuunganisha na masoko, na vile tunavyofahamu ni kwamba sasa hivi wakulima wengi Na taaluma tunazozitumia, tunatumia njia za kidijitali. Dijitali ni kumaanisha kwamba yule mkulima kama ni simu yake ya rununu ataanza kuitumia, lakini aitumie vizuri, ahakikishe kwamba anafahamu soko linapatikana wapi, pembejeo zinapatikana wapi, na hatimaye yule mkulima atakuwa na hela mfukoni. Kwa hivyo mkulima anapotembea mnyororo mzima wa kuanza kuzalisha, kutafuta masoko na hatimaye hela mfukoni, kama ni kulisha familia yake, amelisha familia yake chakula ambacho kina virutubisho vya kutosha. Hiyo sasa ndio tunasema yule mkulima amefanya kilimo chake kwa tija. Kwa hivyo ni mnyororo mzima, sio tu tuseme huyu ni mkulima, hapana, lakini ni mkulima ambaye ni mjasiriamali, ni mkulima ambaye anafanya biashara, ambaye anaelewa kwamba leo hii napanda. Nisipopanda kwa mfano zao la mahindi, nitapanda zao gani? Na kati haya mazao mawili ni zao gani ambalo lina faida zaidi? Kwa hivyo ni muhimu sana yule mkulima awe na mawazo, aanze kufikiria kibiashara, sio tu kufanya kilimo chake. Lakini tunajua kwamba wale wakulima wadogo wana changamoto zao ambazo zinawakumba, na ndio sababu sisi kama Farm to Market Alliance tunazifahamu changamoto zao, tunawapa fursa ya kutupatia changamoto zao na kutoa sauti zao. Wanapotoa zile sauti zao, na sisi sasa tunakaa chini tunaanza kuwahudumia. Lakini kitu kingine ambacho sisi wa Kenya tumezoea vibaya ni kwamba tunafahamu kwamba labda tunafikiria kwamba mkulima sio mfanyabiashara au mkulima anastahili kutegemea tu kile kilimo chake, na sivyo. Sisi kama Farm to Market Alliance kile ambacho tumeanza kukifanya ni kwamba tunawachukua wakulima ambao ni wale wakulima viongozi, tunawafunza ili waelewe kwamba kilimo sio kilimo tu kile cha kulima shambani, lakini pia anaweza akapata hela kutokana na njia zingine. Kwa mfano, ikiwa kuna mkulima ambayo sasa tunaita Farmer Service Centers, ambao ni wale watoa huduma muhimu sana kwa wakulima wengine, anaweza kuwa yeye ndio anaunganisha wakulima ili wapate pembejeo za kilimo, kwa sababu tunajua wakati wa kupanda kwa mfano kuna changamoto ya pembejeo ya tuseme mbegu na mbolea na viuatilifu. Yule mkulima ambaye ni mkulima kiongozi ambaye atakuwa anatoa huduma atakuwa anawaunganisha wale wanaozalisha hizi pembejeo na wakulima wadogo, lakini atakuwa anafanya hivyo kwa faida yake pia, kwa sababu anapofanya kuunganisha wale wanaozalisha pia wanampa ile tunaita commission kidogo. Na baada ya hapo wakulima sasa watakuwa wamezalisha. Baada ya hapo wale wakulima wataanza kuhitaji tuseme mashine na teknolojia tofauti tofauti. Kwa mfano sasa hivi tunaelewa kwamba wakulima wengi hawatumii trekta. Ikiwa kuna trekta moja tuseme kwenye ward moja au kwenye kijiji, yule sasa kiongozi ndio atakuwa anawaunganisha kwamba hapa tuna trekta na pia hapa tuna wakulima ambao wanastahili kulimiwa mashamba yao. Lakini trekta haiwezi kusafiri tuseme kilomita 2-3 kuja kulima shamba ekari moja. Kwa hivyo lazima aziweke yale mashamba pamoja, ile trekta inapokuja kulima kuna mashamba ya kutosha ya kulimwa. Hiyo pia ni service. Anapofanya hivyo yule mwenye trekta atakuwa anampa commission. Na kuna teknolojia zingine. Kwa mfano sasa hivi tunapofanya kilimo chetu hatulimi vile tulivyokuwa tunalima zamani. Hivi majuzi tumekuwa na kongamano kubwa la mabadiliko ya tabia nchi hapa Nairobi.
Naam.
Lile kongamano lilikuwa linaangazia sana kwamba kuna mabadiliko ya tabia nchi na sisi kama binadamu kutumia ujuzi wetu na kutumia teknolojia, kutumia taaluma na sayansi, tunawezaje kuepukana au kupunguza makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo sisi kile tunawahimiza na wakulima ni kwamba wasije wakalima mashamba yao kila wakati anageuza, anapindua udongo. Mwisho wa siku ni kwamba ule udongo pia unapunguza virutubisho na uwezi kuwa na tija hata unapolima. Kuna sasa teknolojia tunazozitumia, kwa mfano zile tunaita reapers. Mkulima hastahili kulima kila wakati, analima tu kisehemu kidogo, anapanda pale, sehemu nyingine anaweza akatumia madawa kupiga na kuua kwekwe, na mwisho wa siku unapata kwamba hata unaponyesha mvua ndogo, ile mvua inabaki pale kwa sababu sio shamba lote ambalo liligeuzwa, lilipinduliwa. Hizi teknolojia pia wale tunaita Farmer Service Centers watakuwa wanaunganisha wenye teknolojia vile vile na wakulima wadogo. Lakini kitu kingine ni kwamba baada ya kuzalisha, baada ya kuvuna, hawa wakulima wadogo wanapeleka mazao yao wapi? Hii ndio changamoto kubwa ambayo inakumba wakulima wetu, haswa wakulima wadogo Kenya.
Hapo kwa soko la kupata mazao ndo swali langu lilikuwa lifuatilizie tu lingine. Pengine ni jambo la kawaida, tutaona kwenye vyombo vya habari, tutasoma magazetini kila wakati wakulima wanapovuna, utaona kuna vitu vimeharibika, pengine maziwa yamemwagwa, sijui kuna mahali unasikia ama mahindi yameharibikia shambani, tomato zimeharibika, vitunguu. Sasa kama shirika nyinyi mnafanya nini kuhakikisha kwamba uharibifu huu kwa wakulima unapungua?
Mambo mawili muhimu. Kwanza, tunatumia teknolojia sasa hivi. Tunaelewa kwamba wakulima wengi ni wakulima wadogo. Tunapotumia teknolojia ya kusambaza habari, yule mkulima ambaye atakuwa amezalisha maziwa yake tuseme katika kaunti ya Nyandarua, atakuwa na habari kwamba kaunti ya Narok au kaunti ya Nyamira, Kisii kutakuwa na upungufu wa maziwa. Kwa hivyo anaweza akasafirisha akapeleka sehemu ambazo zina mapungufu ya mazao kama hayo. Pili ni kwamba pia yule mkulima ambaye atakuwa amezalisha, ikiwa wameungana, wamekuwa wakulima wengi, wanaweza wakakusanya ile tunaita aggregation. Baada ya kukusanya, tunaweza kuwa na mnunuzi sasa ametoka Nairobi, ameenda na tanka lake akanunua yale maziwa, ikiwa ni mahindi. Mnunuzi anaweza akatuma gari lake, tuseme hata ni trela moja, akaenda akachukua yale mahindi. Lakini ikiwa ni mkulima mdogo mmoja na mahindi yake gunia 10, inakuwa ni vigumu sana kuuza. Kwa hivyo ile tunaita aggregation, kuwaleta wakulima wadogo pamoja ni muhimu sana, kutumia teknolojia na kusambaza habari. Na kitu kingine ambacho ni muhimu sana sasa ni kuanza kutumia teknolojia ya kuhifadhi baada ya kuvuna, tuseme ni kuvuna zao la mahindi au nafaka hata maziwa. Tusipotumia teknolojia siku zote tutakuwa tunabaki nyuma, kwa sababu tumevuna leo, lakini mahitaji ya kile chakula ambacho tumekivuna leo huenda ikawa ni baada ya wiki 2 ama baada ya miezi 2. Tunahifadhi namna gani ili kile chakula kiwe salama mpaka baada ya miezi 2? Kwa hivyo ni matumizi ya teknolojia katika kuhifadhi. Pili ni matumizi ya teknolojia na dijitali kwa kusambaza habari na kujua kwamba masoko yako wapi na chakula kiko wapi. Na vile vile ni kuwaleta wakulima wengi wadogo wawe pamoja ili waweze kukusanya mazao yao yawe ni mazao ambayo yanaweza kuchukuliwa na wale ambao tunawaita wanunuzi.
Tayari pengine mpango huu mnaoendeleza katika kaunti ngapi na mapokezi yamekuwa vipi ikizingatiwa kwanza miundo misingi? Kwa mfano umetajia kutumia njia ya teknolojia. Tunaimani kwamba simu zinahusika kwa sana, na wale ambao pengine wanafanya ukulima kwa sana watakuwa pengine hawana simu zile ambazo zinaweza tumia kama internet. Sasa changamoto kama hizi mnazikabili vipi?
Mradi wa Farm to Market Alliance, kuanzia shambani hadi sokoni, tuko katika kaunti 13 sasa hivi. Tuko katika kaunti ya Migori, tuko katika kaunti ya Homa Bay, kaunti ya Kisumu, Busia, Kakamega, Siaya, Bungoma, tuko Elgeyo Marakwet, tuko Narok, tuko Nakuru, tuko Nyandarua, tuko Meru na vile vile tuko katika kaunti ya Tharaka Nithi. Katika hizi kaunti zote ambazo tunafanya kazi, tumewaleta wakulima wadogo pamoja kutumia teknolojia, wale ambao tunawaita Farmer Service Centers, wale ambao wanatoa huduma muhimu kwa wakulima. Wana simu. Kwa hivyo ikiwa kuna tuseme ile tunaita platform wanastahili kutumia, iko katika simu zao. Na vile vile wale wakulima ambao wanawahudumia tunawahimiza sana wawe na zile simu ili waweze kupata ujumbe. Lakini tunafahamu kwamba Kenya ni nchi ambayo ina watu wengi sana ambao wanatumia simu ya mkononi. Kwa hivyo hatusemi kwamba kuna uhaba wa simu. Simu zipo, Wakenya wana simu. Ni matumizi ambayo sasa tunataka kuwarai Wakenya watumie simu zao vizuri, ili ziweze kuwa manufaa kwao. Watu wengi hapa ni kuingia kwenye tu TikTok na kuingia kwenye WhatsApp, lakini pia unaweza ukatumia ile TikTok na WhatsApp kujifunza na kupata mambo muhimu na kujiunganisha kwa mfano katika soko. Na vile vile sasa hivi tunaingia kwenye msimu wa El Nino. Sisi kama Farm to Market Alliance na vile vile kama shirika la Cereal Growers Association, tunachokifanya ni kwamba tunawatumia wakulima wetu ule ujumbe mfupi kwamba kaunti fulani kutakuwa na mvua, mvua itakuwa kiasi gani na tahadhari za kuchukuliwa ni zipi. Kwa hivyo sio tu kutuma ule ujumbe, lakini pia unatuma ule ujumbe na pia unatoa suluhisho kwamba kutakuwa na mvua, tunastahili kufanya nini.
Naam.
Changamoto kubwa ambayo tutakuwa nayo sisi kama Wakenya, tunaelewa sasa ni wakati wa kuvuna, haswa wakati wa kuvuna mazao ya nafaka. Tunapoingia huu wakati wa kuvuna na kuna mvua nyingi, Kutakuwa na uharibifu wa haya mazao, post harvest losses, na hata sumukuvu, yaani aflatoxin, pia itakuwa ni changamoto. Kwa hivyo ni vizuri wakulima waanze kutahadhari na wafahamu kwamba kutakapokuwa na hizi changamoto tunafanya nini. Tumeelewa kwamba serikali imetoa hela fulani kwa ajili ya wakulima wajikinge na madhara ya El Nino, haswa wale ambao wanavuna. Kutakuwa na dryers, zile mashine za kukausha tuseme nafaka, mahindi katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo tunawahimiza serikali pia iweze kutoa hizi habari, wakulima wengine ambao wale wanavuna waweze kuelewa kwamba kwa mfano kutakuwa na dryer, mashine ya kukausha sehemu fulani ili waweze kuzitumia. Kwa hivyo habari ni muhimu kuhakikisha kwamba ikiwa tuna huduma hizi, huduma zinawafikia wakulima. Kwa mfano sasa hivi tunafahamu kwamba serikali mwaka huu ilitoa ruzuku kwa ajili ya mbolea.
Mbolea
Ile mbolea imesababisha kwamba tumekuwa na mazao mazuri. Tunatarajia kuwa na magunia milioni 44 ya mahindi, lakini kuhifadhi, tutapata wapi njia za kuhifadhi? Tunaweza tukavuna vizuri ndio, lakini ikiwa kuhifadhi ni changamoto, mwisho wa siku pia tutakuwa na ukosefu wa chakula kwa sababu tulivuna vizuri lakini hatukuhifadhi vizuri. Hizi ndizo changamoto. Kwa hivyo kilimo sio tu kuzalisha. Kilimo ndio ni kuzalisha, lakini ni kuhakikisha kwamba umehifadhi vizuri, ni kuhakikisha kwamba soko limetafutwa vizuri, ni kuhakikisha kwamba wale wakulima wote wadogo wamepata bei nzuri. Mwisho wa siku unapokuwa na hela mfukoni wewe kama mkulima mdogo, ndio tunasema sasa kilimo cha tija kimefanywa.
kamilika. Naam, sasa katika kuhakikisha hasa mvua zinavyokuja, kwa hizi mvua za El Nino zitakuwa zinaathiri katika maeneo mengi. Kama ulivyotaja tu, baadhi ya maeneo haya ni yale ambayo yanakuza vyakula na yatakuwa yameingia katika msimu wa kuvuna. Sasa hasara itakuwepo na kiwango cha hasara hiyo itapigania ama italingania na yale maandalizi ambayo wakulima watakuwa wamefanya na pia serikali na wale ambao viongozi wanahusika. Je, unadhani serikali za kaunti zina mchango gani katika kuhakikisha kwamba wakulima wanakingwa?
Tunaelewa kwamba kilimo ama sekta nzima ya kilimo ni sekta ambayo imekatuliwa, iko katika serikali za kaunti, na sisi kaunti zote tunazofanya kazi kama Farm to Market Alliance tunashirikiana sana na serikali za kaunti, ile idara ya kilimo, ufugaji na pia samaki.
Naam.
Lakini tugundue kwamba ama tuelewe kwamba shughuli nzima ya kilimo huwezi kuiachia serikali. Ni lazima sekta zote tuungane ili tuweze kumhudumia mkulima mdogo, kwa sababu tumeelewa kwamba wakulima wetu wengi Kenya ni wakulima wadogo zaidi ya 85%. Kwa hivyo yule mkulima mdogo anahitaji ushirikiano wa sekta binafsi, anahitaji ushirikiano toka serikalini, kutoka kwa mashirika yasiyo ya serikali, ili aweze kupata zile huduma ambazo tunazitafuta. Kwa mfano, serikali wanaweza wakasema wanatoa pesa kwa ajili ya kununua vile vifaa vya kuhifadhi, lakini nani anavitengeneza? Vinazalishwa na nani? Vinazalishwa na sekta binafsi. Kwa hivyo ule ushirikiano ni muhimu. Hata tunapotoa habari ni lazima iwe ni habari ambayo imetolewa kwa mfano na serikali, lakini pia sekta binafsi imekumbatia. Inaweza kuwa ni teknolojia ambayo inazalishwa na sekta binafsi, lakini serikali pia ihusishwe, tuhakikishe kwamba ikiwa ni teknolojia ambayo itamfaidi mkulima mdogo, iwe ni teknolojia ambayo imekumbatiwa na wote kutoka sekta ya umma na vile vile sekta binafsi. Kitu kingine ambacho tunakiangazia sana sasa hivi ni ushirikiano na serikali. Inafanya kazi gani? Serikali kazi yake tunafahamu ni kwamba lazima isimamie hata zile tunaita vision master plan ambazo sisi tunatekeleza kama sekta binafsi ni za serikali, master plan za serikali. Sisi tunawasaidia tu serikali ili kutekeleza yale mambo yao makubwa ambayo wamedhaminia kufanya. Kwa hivyo ni lazima tufanye kazi tukiwa na serikali, tufanye kazi tukiwa pamoja ili kuwasaidia wakulima wadogo kuweza kuwafikia malengo yao katika kilimo biashara. Na sio tu kilimo, nataka nirudie, na sio tu kilimo, ni kilimo biashara. Yeyote ako shambani afanye kilimo chake, ajue kwamba anastahili kufanya kilimo chake ili kupata faida kutoka shambani. Kama yeyote yule ako ofisini, kama yeyote yule amefungua duka lake la kibiashara, mkulima pia kazi yake anayofanya ndio. Na ikifanya hivyo ni lazima kuwe Tumeunganisha ule mnyororo mzima kuanzia mwanzo shambani hadi sokoni hadi hela mfukoni.
Hadi hela mfukoni. Shukran sana Bwana Julius Nyabicha. Maswala haya ya wakulima na kuhakikisha kwamba usalama wa chakula unakuwepo nchini na pia kufanyika kilimo biashara kama ulivyotaja, bila shaka ni mazungumzo ambayo yanahitaji muda hata zaidi. Lakini sasa kwa sababu ya muda naambiwa kwamba tuondoke, pengine nikupe tu sekunde chache tu za kukamilisha, pengine kwa wakulima wote tu nchini, pengine ambao wako chini ya mnatembea nao katika safari hii ya ukulima, na pale wengine ambao bado hawajajiunga nanyi, mnawaambia nini tu hasa taifa linapoingia katika msimu huu wa kuvuna na pia tunatarajia mvua?
Wakulima tuanze kuzingatia na kukumbatia teknolojia. Hatuwezi tukafaulu katika kilimo chetu ikiwa hatutakumbatia teknolojia. Teknolojia inaanzia shambani, inaanzia na we mkulima. Hakikisha kwamba unapojifunza jifunze teknolojia ya kisasa. Tumia matumizi ya mbolea, matumizi ya mbegu ya kisasa, matumizi ya viuatilifu panapohitajika. Pia tutumie teknolojia, kwa mfano dijitali, kuhakikisha kwamba tunatumia sasa zile platform kutafuta masoko. Tuhakikishe kwamba ikiwa viwango vyetu na ubora wa mazao yetu ni mazuri, tuhakikishe kwamba tunajiunga sisi wakulima. Wakulima wajiunge katika vikundi ili waweze kuzalisha na kuwa na zile volumes, vile viwango ambavyo vinahitajika kwa wanunuzi kuja kuchukua. Na mwisho wa siku tutafaulu ikiwa tu teknolojia tutaikumbatia na vile vile tutafanya kazi kwa pamoja kwa kuzingatia na kufuatilia zile extension services ambazo tunaletewa na wataalamu.
Naam. Shukran sana kwa nukta hiyo mtazamaji, sina la ziada. Mwelekezi wangu ananiambia tuondoke, lakini sisi tukiondoka wewe utasalia na Abdul Aziz Hashim ambaye tayari yuko studioni kukupasha tu taarifa zilizogonga vichwa vya habari kufikia hivi sasa kwa lugha ya Kimombo. Mimi naitwa Zainab Said, kwa niaba ya mgeni wangu mimi pamoja na mwenzangu katika lugha ya ishara Byron Abuli, tunasema shukran sana kwa muda wako. Mola akiridhia tunafanya hivi tena wakati mwingine. Hadi wakati huo, masalamu.